Karibu tena ndugu mtazamaji kwenye channel yako pendwa hii ya TzSpy TV, nikuletea habari ambazo zimekiki siku ya leo. Habari ambayo imevunja breaking news ya sasa hivi ni kuhusu kesi ya Mbowe ambayo inasema kwamba Mbowe kwa siku ya leo ameachiwa huru. Habari hii inaendelea kwa kusema kwamba mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP amemfutia mashtaka yote ya uhujumu wa uchumi na ugaidi mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu katika Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu wa uchumi kwa sababu hana nia ya kuendelea na kesi hiyo. Hata hivyo, washtakiwa leo hawakufikishwa mahakamani kwa sababu mshtakiwa huyu namba 4 ambaye ni Freeman Mbowe ni mgonjwa kwa mujibu wa taarifa ya afisa magereza. DPP ameondoa mashtaka hayo mbele ya Jaji Joachim Tiganga ambaye anasikiliza kesi hiyo namba 16 ya mwaka 2021 ambapo washtakiwa hao leo walipaswa kuanza kujitetea, lakini DPP ameona hana nia ya kuendelea na kesi hiyo, kwa hiyo ameifuta na ameamua kuachia huru. Hii ndo taarifa au ndo breaking news iliyokuja muda huu kuhusu mwenyekiti huyu wa Chadema Freeman Mbowe. Alikuwa kama unavyojua, alikuwa na kesi yake hii ya ugaidi na kuhujumu uchumi ambayo imemsumbua kutoka mwaka jana 2021. Kwenye kesi amehangaika sana, ila naona leo wameamua kuifuta na kumwachia huru. Sasa kusubscribe ndugu mtazamaji kwenye channel yako pendwa hii ya TzSpy TV uendelee kupata taarifa zingine na taarifa zinazokiki na taarifa zinazojiri nje na ndani ya nchi, taarifa za michezo, taarifa za burudani, taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe.